Polisi sasa wanasema Hashim Dagane Muhumed ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu watatu Eastleigh. Idara ya DCI imeweka wazi picha yake kuwarai wakenya kutoa taarifa ya kukamatwa kwa mshukiwa. Hashim anahusishwa na mauaji ya Amina Abdirashid, Waris Said Daudi na Nusaiba Abdi. Kwa mjibu wa stakabadhi zinazochunguzwa, mshukiwa huyu Hashim ni mzaliwa wa Garissa na ana umri wa miaka 24. Amekuwa akihudumu kama dereva kwa shule moja iliyoko Eastleigh, California. Usiku wa mauaji Waris Daudi, mama aliyeuawa alinakiliwa na picha za CCTV mwendo wa saa 1:30. Mama alikuwa ametoka kwake na kuelekea kuingia kwa gari hili ambalo lilikuwa limemsubiri. Aliingia kiti cha mbele na gari likaondoka. Gari lililonakiliwa kwenye picha hizo ni hili ambalo polisi walilipata. Saa 5 za usiku wahudumu katika kituo hiki cha kuuza petroli kilichoko kwa barabara ya Mombasa Road Athi River wanasema gari hilo likiwa na mshukiwa liliweka mafuta ya petroli hapa. Kutoka hapo mwendo wa saa 6 na dakika 53 za usiku, gari lilirejea lilikomchukua mama huyu. Picha za CCTV ziliwanakili watoto hao wakiingia kwenye lifti. Katika maongezi yao walitaja jina la Hashim ambaye ni mshukiwa, wakisema alikuwa na mama yao. Kufika chini, watoto walionekana wakiwa na wasiwasi ya kuingia kwa gari hilo. Baada ya kipindi kifupi, waliingia kwa gari na kuondoka. Asubuhi mwendo wa saa 10:30, picha za CCTV zilinakili gari kwa barabara ya Mwambao huko Parklands, eneo ambalo yadaiwa lilitupa mwili wa mmoja waliouawa. Saa 8 za mchana, mshukiwa alinakiliwa akiliacha gari hilo karibu na kituo cha magari cha Wakulima Market. Aliondoka na mkoba. Hivi leo polisi wameandikisha taarifa kutoka kwa mumeo Waris Daudi na aliyekuwa baba wa Nusaiba, mamake Amina Abdirashid na watu wengine wa familia hiyo. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.